Faljamaatu almuradatu huna hum ahlul haqqi, jamaa wanaokusudiwa hapa ni watu wa haki. Walaysa min lazimi dhalika an yakunu kathirin, wala hailazimu kuwa waitwe jamaa ni lazima wawe wengi, la. Bal law kana wahidan ala alhaqi fa innahu yusamma jamaa, mtu mmoja peke yake akiwa katika haki ataitwa jamaa. Faljamaatu hiya man kana ala alhaqi, kwa hivyo jamaa ni lile pote ambalo lipo katika haki. Qalla ahluhu au kathuru, wawe ni wachache watu wake au ni wengi. Fatalzamu man kana ala alhaqi, lazimiana na yule aliyekuwa katika haki. Wala tukhalifu aljamaata allati ala alhaq bal takunu ma'ahum ala alhaq, usiwa khalifu maadamu wako katika haki, kuwa pamoja na wao kwa sababu wako katika haki. Fahamuni vizuri hapa. Kwa nini uko na wao? Kwa sababu wako katika haki. Kwa nini huko na wale? Kwa sababu wale wako katika batil, hawako katika haki. Faljamaatu la takunu illa biamrayn, jamaa haiwi isipokuwa kwa mambo mawili. Al-amru al-awwal an yakuna manhajuha alkitaba was-sunnah, manhaji yake iwe ni Qur'an na Sunna. Laysa manhajuha madhhab fulan wala qawl fulan, bal alkitab was-sunnah. Manhaji yao si madhhab ya fulani na fulani, bali ni Qur'an na Sunna. Al-amru thani, jambo la pili, an yakuna laha imamun muslimun yaquduha wa tarji'u ilayhi, wawe wana kiongozi wa Kiislamu anayewaongoza na kuelekeza na warejea kwake. La yumkinu an tajtami'a jama'atun biduni imam, haiwezekani watu kukusanyika kuwa kitu kimoja, watu wa haki, isipokuwa wakiwa na kiongozi. La budda min imamin yakunu marji'an laha, lazima wawe na kiongozi ambaye warejea kwake. Walihadha qala lihudhaifa talzamu jama'ata almuslimina wa imamahum, hivi ndivyo alivyomwambia Mtume sallam sahaba wake Hudhaifa. Qala Hudhaifa akauliza swali tena, fa in lam yakun lahum jama'atun wala imam, ikiwa hakuna jamaa ambao wako katika haki wala hakuna kiongozi wa Kiislamu ambaye warejea kwao au warejea kwake. Qala ta'tazilu tilka alfiraq, jiepushe na mapote yote ya batil. Amarahu an ya'tazila tilka alfiraq fala yakunu illa ma'a jama'ati almuslimin, akamwamrisha ajiepushe na mapote yote yale. Hakuna kufanya cocktail hapa, sijui huyu yuko naye, huyu yuko naye, umoja bana, umoja, njoo hapa, njoo hapa, njoo wewe Sufi, Shia, sinani, Hizbi, kuja hapa tukae pamoja bana. Wote changanya cocktail. Lakini afadhali cocktail ya juice ile na faida. Lakini hii ni cocktail ndani ya maabara ya chemistry. Unajua ukiwa wafanya somo la chemistry, ukaingia pale ndani kwa watoto watundu wale wa sekondari, akachukua sijui carbon nini, sijui nini, sijui nini, akachukua akatia pale bicarbonate, sijui vitu gani, akatia mle ndani, wakute ile test tube ya toboka na chini, puff, hamna kitu kimbaki, mlepuko tu. Ndio cocktail yao wanaoitaka. Chukue jiikhwani, uchukue tablighi, uchukue jisufi sijui la kutoka wapi, uchukue huyu hizbi mwingine kutoka huku kutoka kule, akisema umoja bana, utakana tuwe kitu kimoja. Hawa watu wa bid'a wako tayari wote kuwa kitu kimoja dhidi ya adui yao mkubwa kabisa ambao nani? As-salafiyun. Hilo watafanya. Alhamdulillah. Wallahi ahlul bid'a Kwa ikhtilafu zao walizonazo, lakini wako tayari kusimama kwa kitu kimoja dhidi ya da'wa salafia. Hilo chukua. Hizbi aweza kushirikiana hata na Rafidhi, hajali, muhimu wako dhidi ya nani? Ya salafia. Na msitarajie hata siku moja, sijui, Allahu a'lam, qad yajudu al-bakhil, qad yajudu al-bakhil التقليل. Mtasubiri sana kuona raddi ya hizbi dhidi ya masufi ama mashia, na hii inatoa challenge. Atahadda ay hizbi an yarudda ala ar-rafidha al'an. Ijumaa hii mahizbi watoe khutba misikiti yao, wafundishe watu uovu wa mashia kama ni kweli. Sembuse masufi, masufi ndio usitarajie kabisa. Sababu sasa washerekea maulidi na mashia wote huwa moja tu, walmunkhaniqatu walmawquda. Na mahizbi hawawezi, kila anayefuatwa wajua hii ataka juhudi ya watu wengi kwa pamoja. Pamoja gani baba? Maadamu wazungumza haki, hata ukawa mtu mmoja peke yako. Inna Ibrahima kana umma, na ni mtu mmoja peke yake, zungumza haki. Kile usitarajie hilo. Kwa sababu gani? Adui yao ni mmoja tu, adui yao salafi. Wallahu almusta'an. Na nasubiri bado, na nitaendelea kusubiri kusikia raddi ya hizbi ضد الرافضي والصوفي. Mimi nasubiri mpaka leo, na inshallah nitaendelea kusubiri, na nyinyi nyote mashuhudilia, na kila anayesikia haya maneno ayafikishe haya maneno kwa mahizbi. Nawaambia wote wa Mombasa, ni wa Tanzania, ni wa wapi kule atakapokuwa, wakae wa warudi Rafidha. Ama masufi hawa hata usitarajie, hawa hata wana ghera, hawana ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghera yao katika bid'a tu. Kipinga maulidi taqumu dunya wala taq'ud, utaitwa kafiri, utaitwa mshirikina, utaitwa mpendi mtume, utaitwa wewe hivi, utaitwa kila aina majina utaitwa, sababu kupinga maulidi. Lakini anayetukana masahaba la, wale bana wasoma tarehe wale, ha? Mashia wasoma tarehe wale, tarehe ya uongo, kadhaba, fajara, mujrimin, rahimkallah, sababat as-sahaba, kila aina ya shari imekusanyika kwao hawa watu Rafidha. Allahu musta'an.